Anaitwa Mchina Mweusi, anakwambia usimwambie mama. Kama napitia shida, kama napitia misukosuko, wemwambie na maisha mazuri tu, ipo siku nitafanikiwa. Mambo vipi?
Poa.
Unyama?
Unyama kabisa.
Mzuka mzuka.
Mzuka.
Naona unazidi kuchanika tu. Mchina Mweusi sio yule. Umeyapatia maisha mwanangu?
Ah, hapana, napambana tu, alhamdulillah, napambana.
Kwa hiyo bado hujayapatia?
Ah, bado.
Unaishi wapi saizi?
Niko hapa.
Hapa wapi? CCM?
Kijitonyama.
Ah, Kijitonyama. Auta Brito unasemaje?
Kijitonyama ni Mwenge au ni Sinza hiyo?
Hiyo Sinza mpaka Makumbusho yote.
Kijitonyama.
Mtaani kwako Alois?
Kijitonyama pia ni Mwananyamala.
Eh.
Mwenyewe anasema yuko upande wa Sinza. Sisi tuko upande wa Sinza.
Ipo katikati. Sinza anatokea, Makumbusho anatokea.
Inafika hiyo. Sasa ile shule ya mama Salma eh? Iko kule eh.
Maeneo yale. Iko maeneo yale.
Yeah, iko maeneo yale. Vinao ndo kule kule.
Ndo kule kule wapi?
Kwa watoto wa mjini wa mjini. Wenyewe si ndo Dar es Salaam wanajiita watoto wa mjini mjini Kinondoni.
Kwa masuperstar.
Wapi?
Huko mitaa hiyo Kijitonyama.
Ah, ndo kwa masuperstar.
Wanajiita wenyewe Makumbusho. Kuna mtu mtanisamehe, kuna mtu mmoja star star tulikuwa tunakaa naye sehemu mtaani, akaona kwa sababu kuna star star wanakaa huko na mimi ngoja nihamie huko. Ameacha nyumba nzuri. Safi, smart. Kaenda kupanga nyumba. Ukiambua nikisimama hivi dari naligonga hapa. Nyumba ya miaka 28 iko miaka 50 sijui imejengwa Kijitonyama, naye akakaa huko Kijitonyama kwa sababu kuna mastaa pembeni.
Naye awe star.
Na naye ni star star, lakini akaamua tu kwa sababu mastaa wanakaa kule. Lakini kaacha nyumba smart safi ambao ili mradi tu akae na mastaa. Tutafanyaje basi?
Unakubali unapokaa kwa mastaa? Mchina Mweusi.
Mimi naishi ninapoishi.
Unaishi unapoishi. Kama kwa mastaa au sio kwa mastaa?
Naishi ninapoishi.
We uko haupo?
Ah, huko si.
Mchina Mweusi.
Hutaki mambo mengi.
Sasa hizo sijui kusema unakaa wanapokaa mastaa, sijui unakaa wapi, sasa ni watu tu wanajaji.
Ni watu tu.
Lakini hata ambao sio mastaa wanakaa huko. Mchina Mweusi mwanzo alikuwa anaendaenda na nyimbo za mapenzi mapenzi. Saizi tumeona Mchina Mweusi kabadilika. Una hii hapa ambayo usimwambie mama, alafu saizi umekuja na mirathi. Hebu tupe siri hapa, ni kwa nini umeamua kubadilika sasa kuja kwenye maisha ya halisia na sio mapenzi tena?
Kwanza kabla hajasema hivyo, kwa kifupi, yani Mchina Mweusi kajiklimu.
Ala.
Si Mchina Mweusi, sasa Mchina Mweusi kashajiklimu, kabadilika, katoka kule kaja.
Ah, huko. Katoka kwenye mapenzi kaja kwenye
Mchina Mweusi kajiklimu bana.
Basi sawa.
Nadhani sijui nisemaje, lakini naweza nikasema research yako kidogo ina mushkeli. Mimi sijaanzia kwenye mapenzi, mimi nimeanzia kwenye ukatuni. Mimi ndo mwanzilishi wa singeli katuni. Singeli katuni inamaanisha ni zile singeli ambazo nikiimba lazima ucheke. Zina comedy ndani yake. Nadhani ngoma yangu ya kwanza, wimbo wangu wa kwanza watu kunipokea unaitwa Naijua hiyo. Au singeli miayo zile ukizisikiliza, sijui singeli kigugumizi, yani ndo muziki ambao mimi nimeufanyaje huo. Nimeuanzisha na nashukuru vijana wengi sana wamekuwa wakiutumia sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya kwa muda mrefu kidogo, almost miaka hata miwili mitatu. Nilikuwa nafanya huo muziki na ukazalisha vijana wengi sana kupitia huo muziki sasa hivi. Kwa hiyo pia nikawa napata nini? Napata comment tofauti. Nilikuwa na aina mbili ya muziki. Muziki huo huo lakini una vitu viwili. Ilikuwa katuni na ulikuwa muziki wa trending. Yaani ikitoka neno tu la trending mimi napita nalo. Sijui nikiachwa kama nimeacha napita nalo. Sijui niite mbwa napita nalo.
Tunaita maneno ya misimu.
Misimu zile, misimu nilikuwa napita nayo sana.
Ah, ndio kwa unapita nayo.
So watu wakawa wanasema kwamba Mchina Mweusi bwana yeye atembelea trending tu. Yeye muziki yake tu ya ukomedi ukomedi, sijui unanielewa. Kwa hiyo nikataka niwaonyeshe watu kwa sababu mimi sio msanii tu. Mimi naweza nikasema ni zaidi ya msanii au mwanamuziki kwa sababu naweza nikabadilika kutokana na mazingira, kwa sababu usinitegemee sehemu moja ambayo umenizoea. Kukata kuonyesha watu huo nikapanga kabisa 2026 itakuwa ni mwaka wa kwa prove watu kwamba mimi ni msanii wa tofauti na vile wanavyomtarajia wao. So hata mwaka ulivyoanza ndo nikatoa hiyo Usimwambie Mama na ikawa big surprise. Yeah.
Kwa hiyo Komenti za mashabiki zimekufikisha mahali au zimekusaidia?
Zinanisaidia kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, mashabiki ndio wateja wangu. Kwa hiyo mteja anapokuja kama anauza genge kila siku, wewe nyanya zako ndogo tu, au kila siku unauza vitunguu tu, kwani sasa sijui kaeka nyanya chungu, kaeka na nazi, kaeka na nini, unajua. Kwa hiyo ukiona wateja wako wanakuambia vile, maana yake wanakuhitaji. Wangekuwa hawakuhitaji, wangekwambia uko unauza nyanya, sisi tushachoka nyanya, tunaenda kuchukua kule kule kule, anauza labda vitunguu, si ndio? Lakini wakikwambia kwamba naongeza hapa kitu fulani, ongeza kitu fulani, maana yake bado wanakuhitaji na wanapenda kile ambacho unachokifanya, ndio wanakuhitaji. Kwa hiyo kupitia mabosi zangu ikabidi nijiongeze na pia nifanye vile ambavyo wao wanahitaji, yeah. Na zaidi ambavyo wao walitarajia pia.
Tupe akapela kidogo ya mirathi. Mirathi kwanza, kapela kidogo ya mirathi.
Kama mali waliozitafuta wenyewe wamekwenda, we unataka kuniua, hivi unadhani utaishi milele? Kama mali waliozichuma wenyewe wamekwenda, we unaitudhurumu, hivi unadhani utaishi milele? Sisi sote ni maiti watarajiwa, leo tupo kesho tutapaa kama njiwa. Kivyo vyote chozi la mwanamkiwa haliendi bure, ipo siku tulitajibiwa. Kisa mirasi, ndugu wa baba unataka kunitoa roho. Kisa mirasi, ndugu wa mama wanataka kututoa roho. Baba walolo waona ndugu zako, leo wanatesa kizazi chako. Kinachotuponza ni mali zako ulizotafuta kwa jasho lako. Siku hizi damu sio nzito tena, ndugu kaba nashindwa hata kusema, nayo yaona nahisi kasinema. Sisi sote ni maiti watarajiwa, leo tupo kesho tutapaa kama njiwa. Kivyo vyote chozi la mwanamkiwa aliendi bure, ipo siku tulitajibiwa. Kisa mirasi, ndugu wa baba unataka kunitoa roho. Kisa mirasi, ndugu wa mama wanataka kututoa roho. Yeah.
Mchina Mweusi, kwanza mi nataka nikuulize kabla hujakwenda mbali, wazazi wako wako hai?
Wako hai wote.
Wako hai. Kwa nini uliamua kutunga kuhusiana na mirathi?
Okay, narudia tena, nilishasema kwamba mimi ni mwanamuziki. Yeah, mimi mara nyingi wa idea zangu zote hata kwenye hizo nilivyokuwa nafanyaga hizo singeli katuni sijui nilikuwa nikitoa mpaka mtu ananiuliza ulikuwa unafikiria nini? Mimi hata ile wimbo wa Usimwambie Mama, Usimwambie Mama nadhani umetoka kuchezwa hapo. Watu wengi walikuwa wananiuliza yani, umefikiria nini? Kama mamangu pia yuko mbali, mamangu yuko Tumbagara, kwa hiyo kijijini sijui wapi huko, hapana. Lakini nilivaa husika kiasi kwamba mtu ukisikiliza unaweza kusema kwamba mamangu labda yuko na mtumbo, mamangu labda yuko Dodoma, yuko wapi, unajua zile. Kwa hiyo huwaga nafikiria zaidi nje ya box. Kwa hiyo hata hii mirathi pia nilifikiria nje ya box, na kuna baadhi ya watu pia nilikutanaga nao huko before walipitiaga vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema lazima nikiandika kitu, yani nikiandika kitu labda naandika kitu kuhusu mama, basi nitaandika kitu ambacho kitamgusa mtu moja kwa moja. Nikiandika kitu kuhusu mirathi, nitaandika kitu ambacho mtu ambaye kinamgusa hicho kitu kitamgusa moja kwa moja. Yeah, kwa hiyo wanauvaa husika kama ni mimi lakini sio mimi. Yeah.
Tupe akapela kidogo na ya mama. Usimwambie mama, si ndio unaitwa hivyo eh? Usimwambie mama.
Usimwambie mama kama napitia shida, mwambie na enjoy japo mambo sio barida. Minapambana kwangu mwiko kuiba, inshallah tutaonana huko kijijini nikija. Mwambie nimemisi sana na dua zake ndo kinga yangu, japo napitia magumu unaona, ibaki siri yako na yangu. Kuna muda ananilaumu simtumii hela kwa wakati, huwa nakosea ila kumwambia sitaki. Bora yeye shamba miogo atakula breakfast, mimi mjini wanakosa hata jero chapati. Mwambie mama hali yangu kidogo afadhali, usimwambie kama dhofu lari. Mimi napambana kuna muda silali, nafosi sana kuiepuka ihali. Kinachonipa mawazo lwacha shamba umetoboa, mimi bado Wengine watoto wadogo hela wamejaza kisado. Kama maisha manati mimi nimekosa kipago. Napambana sana ila kwangu mambo bado. Nakumbwa na lawama za ndugu na wazazi, wanasema nakula bata wakati sina kazi. Kuna muda niliwaza nitafute lishangazi, ila roho ilisita sije nikapata maradhi. Mama ananilaumu simtumii hela kwa wakati, huwa nakosea ila kumwambia sitaki. Bora yeye shamba miogo atakula breakfast, mimi mjini huwa nakosa hata jero chapati. Yeah.
Hatari sana. Moto ni fire. Prince.
Naam.
Habari ya mjini kwa sasa ni mirathi. Lakini iliyotoka ni usimwambie mama, na imepokelewa vizuri.
Good.
Usimwambie mama. Tupo na mirathi.
Unataka nami niimbe ya kwangu?
Swali langu kashaniuliza Sabrina, ambalo nilitamani kuliuliza, kashaniwakilisha. Wazazi wote wapo. Yaani na hata hii ya mama nilijua basi mama yuko Baruku ndani ndani huko Mbarali huko.
Of course katika vitu ambavyo vina kwenye familia nyingi vinawagusa yale watu wengi. Mapenzi, haya masuala ya mapenzi, lakini haya masuala ya mirathi haya. Familia nyingi zimekutwa sana na hivi vitu. Na ni kazi moja tu kwa sanaa, ni kufanya kazi ya upekee tu. Unaweza ukawa ukaimba kwenye mapenzi wote akukubali, afu ukaja kutoboa na hizi nyimbo za masikitiko masikitiko, sijui mama yangu, sijui baba yangu, sijui mtoto wangu, sijui shida, sijui nini. Umeona? Hasa mirathi. Hivi vitu vya mirathi vipo. Kuna watu hapa mjini yeye anategemea tu kaka yake afe, harithi mali za blaza, alafu wasumbue wale waliobaki. Kuna wale ambao baba kafa aliacha wake wawili, watoto sasa wanaanza kupambana. Mama wa huko anavuta, huyu anavuta. Ni vitu ambavyo vinasumbua watu mjini. Au unakuta msimamizi wa mirathi labda ndo kaka hivi au ndo mjomba, yeye unakuta ndo tatizo. Alafu na kuna watu sasa unakuta tatizo linakuja, hawana shida yoyote, ila kuna mmoja yeye njaa, anatamani wale wengine wote wafe sasa hivi arithi. Au mmoja unakuta baba mtu, baba anaumwa, kuna watu wanasema si angekufuata leo tu, waanze kusumbuana. Ipo familia mimi nimesikia kabisa wanasuluhisha mgogoro. Baba anaumwa, kuna mtoto anasema wanamwambia leo kesho afe. Wakawa wanamwambia kabisa huyu asikae na baba, anaweza akampa sumu. Yaani huyu asikae nyumbani hata kwa siku moja, wanamwacha, wanaweza kukuta kampa sumu.
Au muamini muamini.
Anasema yani anataka leo kesho tu afe basi, kashaumwa sana, si bora afe tu. Lakini anakwambia afe tugawane nyumba, kila mtu achukue cha kwake. Sasa unafikiri kuna nini? Mirathi zinasumbua. Bana, hongera sana.
Shukrani sana.
Mchina mweusi.
Wasanii wa Singeli mna ushirikiano?
Kwa nyengo gani?
Yaani ushirikiano wa kazi, ushirikiano wa ngoma, kusapotiana.
Ushirikiano upo, ushirikiano upo. Ushirikiano upo, na kama unavyojua wasanii muziki wetu sisi ni bado mpya. Naweza tukasema hivyo. Unaona wenzetu juzi wameadhimisha miaka 30 ya Bongo Flava. Sisi bado mpya, na kitu kikiwa kipya hata kama kiwa kizuri kinakuwa kina changamoto nyingi ndani yake. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zipo, lakini ushirikiano upo na tunaendelea kupush. Na mimi mara nyingi nakuwa kama balozi wa Singeli. Mara nyingi wanachukiaga sana mtu anapokuwa aidha awe mdau wa Singeli au msanii akija kama hivi.